Happy Sabbath wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu niwapakulie na kuwaelezea yale ambayo yameweza kufanyiwa uhakiki. Mimi majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Kila ambacho nakuomba tafadhali piga subscription ili tuendelee kukua familia kubwa. Baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z kutozaa matunda vile, vijana hawa wa Gen Z wameweza kurudi na programu nyingine kuweza kuhakikisha kwamba William Ruto lazima atatoka mamlakani. Hata kama ni 2027, wameweza kuleta hiyo program kuweza kuhakikisha kwamba William Ruto anatoka mamlakani. Vijana hawa wameanza kupita kote nchini kufuatilia ile miradi ambayo William Ruto amekuwa akifungua zaidi ya mara mbili tatu, na vijana hawa wanapita kwenye hiyo miradi, wanazungumza na wananchi, kisha wanatuonyesha hali halisi kwenye ground. So this time round hakuna mbuzi kuruka kamba. William Ruto hataweza kuruka kamba. So unaona Gen Z waliweza kuandaa maandamano wakitaka corruption iishe, wakitaka kazi kwa vijana iweze kupatikana, wakitaka overtaxation iweze kuisha, wakitaka overborrowing iweze kuisha, misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money iweze kuisha, wakitaka fake promises ziweze kuisha. But now wakaamua kutumia maafisa wa polisi kuweza kuwaua vijana ambao hawakukuwa na silaha. This time round vijana hao wameweza kuamua nao kueducate Kenyans, na mimi niko mmoja wa wale ambao tutahakikisha kwamba tunawafunza kila kitu ili ifikapo 2027 ukute kwamba sisi tumekwisha fanya jukumu letu. Uamuzi utakuwa ni wewe kipindi ambapo utakuwa unaingia kwenye kituo cha kupiga kura. Angalia ikanda, alafu ninarudi nikueleze mengi tena zaidi.
Today I am at Captain Ndemi Wanjohi Kwamatu Geta Kahuruko Ndunyu Njeru Road. Now this road has been launched by the President William Ruto twice. He launched it when he was the deputy president in 2018, and he came to launch it again when he was the president in 2023. So now I want to show you the condition of the road. This road was supposed to cost 4.4 billion. It's part of lot 4 of the Mau Mau roads. And I want you to see the condition of this road, then make a judgment for yourself. I'm standing at Captain. Captain is 0.0 and is the first stage of this road. And I'm standing next to this. It was awarded to Intex Construction Limited. As you can see there, that's Captain Ndemi up to Ndunyu Njeru Road. Contract number is RWC 459, right? So I'm going to show you this road, and then you're going to make a judgment for yourself whether this project, having been launched twice, should be looking like this, and money having been allocated 4.4 billion. For hapa na huyu ndugu yangu, hebu jiintroduce, wewe ni nani?
Mimi naitwa Anthony Kamau. Mimi ni mkaaji na mfanyikazi wa bodaboda na naishi hapa. Na mimi am so disappointed. Ati we are doing worse. Hatuendi mbele, tunarudi nyuma. Hatuwezi ambiwa tulifunguliwa na Mheshimiwa Ruto, our president, tulifunguliwa barabara and this is the tarmac land road tulipewa. This is so unfortunate. Mimi kama mkaaji wa Ndunyu Njeru, I'm not happy at all at all because hadi biashara huku ndani zimeisha. Watu wamefunga, watu wameenda kwa shamba na kodi tunaambiwa tulipe bado. Mimi kwanza motorbike unaenda inarudi kama imeharibika. I'm so disappointed with this.
Hebu pia wewe sema vile una feel.
Okay, kwa majina mimi naitwa Samuel Waithaka. Mimi chairman wa hapa Ndunyu Njeru motorbike.
Yes.
Lakini barabara ya kutoka hapa Ndunyu Njeru kwenda Gita, kwenda Ihithe iko na shida sana. Kwa sababu hii barabara ilikuja ikafunguliwa, matinga ikaingia, sasa ikaharibu hii barabara. Sasa tuko na shida ya barabara hii kutoka kama mwaka mmoja tumepitia kwa shida. Hata sasa watu wa motorbike hapa tulikuwa watu 100, lakini watu wamebaki watu 50. Sasa tumeona tuko na shida sisi.
Zile tukisema tuseme wale wameingia leo wa mabunge wetu wakuja watulilie kwa hii barabara. Tuliwachagua wakatorokea Nairobi. Sasa tunawaambia warudi mashinani, wakuja tuwaambie hii barabara ni nini ilifanya, kwa sababu tuko na shida.
Unaelewa kwamba ilikuwa imewekewa 4.4 billion.
Hiyo ni kitu inasemekanga kwa magazeti na marendio, lakini sisi hatuoni kitu. Sisi kama raia ni tuone barabara inafanyiwa kazi. Sasa kuambia ati pesa zimetolewa, zimetengwa, zimefanya nini, hiyo sio kwetu. Kwetu ni barabara, tuone barabara tunapita.
All right, those are the feelings of the residents of here Nyandarua Captain. I'm going to show you the condition of this road so that you make a judgment for yourself.
Now, this is the new program that the Gen Zs have started, enlightening Kenyans, kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanajua who is the real Ruto. Vijana hao wanataka muweze kujua kwamba Ruto ni mgani. Kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia Wakenya kwamba don't try to elect William Ruto because he's a professional liar. Alikuwa anamaanisha nini? Now, ladies and gentlemen, this is the Captain Ndemi Wanjohi Road in Nyandarua. Hii barabara imeweza kuzinduliwa mara mbili. Na ni nani anazindua hiyo barabara mara mbili? Ni William Ruto. Hana aibu kabisa. Barabara hii William Ruto aliweza kuizindua mara ya kwanza kabisa mwaka 2018, kipindi ambapo alikuwa ni naibu rais. Akatoka Nairobi akaenda akazindua ile barabara iweze kufanyiwa kazi. From 2018 amekuja 2023 April tarehe 6 akaizindua akiwa rais wa taifa la Kenya mara mbili, na mpaka sasa hivi hiyo barabara haijaweza kuguzwa. Mtu amelaunch barabara mara mbili, lakini hiyo barabara hata kuwekwa maram haijaweza kuwekwa. Mmeweza kuona jinsi ambavyo hiyo barabara imechimbika, jinsi ambavyo wananchi wanateseka. And now he is calling himself as the president who was elected constitutionally. Yani watu wakaenda kwenye kituo cha kupiga kura wakamchagua. 2 years down, hakuna kitu ambacho William Ruto amekifanya kama president. 1 year down, William Ruto tangia alipoweza kulaunch hiyo barabara April tarehe 6, 2023, hakuna kitu ambacho kimeweza kufanywa. Ladies and gentlemen, hiyo barabara ya Captain Ndemi Wanjohi Road was supposed to consume 4.4 billion, and that money was allocated in the budget 2023-2024. Yaani katika bajeti ya kwanza yake William Samoei Arap Ruto ya 2023-2024 ambayo iliweza kuisha, waliweza kuweka pesa kando 4.4 billion za kuweza kufanya nini? Za kuweza kuunda hiyo barabara. Unanielewa wapenzi watazamaji? Bajeti ikaisha. Hii ni bajeti nyingine ambayo tuko, lakini hiyo barabara imeweza kusalia jinsi ambavyo ilifanya nini, ilikuwa. Umeweza kuona, yani kitu ambacho nimeweza kufurahia, huyu Mkisii mwenye anaitwa Morara, this are Gen Z. By the way, kijana ni mzuri kabisa. Kwa wale ambao mnajua biashara zake Nairobi, promote yeye. Yeah, promote yeye by the way. Anafanya kazi nzuri kabisa, enlightening Kenyans. That guy ako na furniture company upande wa Nairobi.
Lakini ameweza kuamua kutumia mafuta yake kuwapasha wananchi na kuwapakulia wananchi na kuwaelezea wananchi who is the real William Ruto. Bajeti ya 2023 4.4 billion zikawekwa kando, hazikufanya kazi. Unaona ladies and gentlemen, hiyo barabara imeweza kutengewa pesa kando mara mbili. Hizo pesa zimekuwa zikienda wapi? William Ruto is crisscrossing across the country, relaunching the launched projects. Ameenda kulaunch miradi ambayo ilikuwa imelaunchiwa kitambo tangia maandamano ya Gen Z yalipoweza kuisha. Tulimuona ameenda Mombasa, akatoka Mombasa akaenda Mount Kenya, akatoka Mount Kenya akaenda Gusiland, akatoka Gusiland akaelekea Eldoret. Kutoka Eldoret as we speak hii leo Jumamosi tarehe ngapi? Tarehe 17 Agasti 2024 yuko upande wa Kakamega, na hakuna kitu ambacho anaenda kufanya Kakamega. He is going to launch water, only water, kitu ambacho kinaweza kikafunguliwa hata na governor, kinaweza kikafunguliwa hata na waziri, aweza kufungua mradi kwa niaba ya rais. William Ruto is not launching development, ladies and gentlemen. William Ruto has started 2027 campaigns. Na Wakenya mjui kwamba William Ruto ameanza kampeni, na hata wale wenye wataenda kubishana na yeye come 2027 hawajaweza kugundua kwamba William Ruto ameanza kampeni. Because for God's sake, mtu anaharibu mafuta anaenda kulaunch dom. Mtu anatoka Nairobi anaenda kurelaunch project ya Captain Ndemi Wanjohi ambaye aliweza kulaunch 2018. Is William Ruto normal? Kitu ambacho William Ruto kama aliweza kulaunch hiyo project 2018, angekaa chini kabisa, chini ya maji, ahakikishe kwamba ule mradi umemalizwa, aende kufungua tu kuweka bendera hivi, alafu barabara ianze kufanya kazi. Sasa unaenda unarudia. Umesikia wafanyabiashara wanalalamika wa Nyandarua, umesikia Gen Z's wa Nyandarua wenye wanafanya bodaboda wanalalamika. As we speak, hiyo barabara jinsi ambavyo imekwama, biashara zimeweza kukwama. Kuna wale akina mama, akina baba, vijana wa bodaboda wenye wameweza kupanda maybe mboga, nyanya, kipindi ambapo wanatoa mazao yao kwa shamba kuelekeza kwa soko, yale mazao yanaharibika. Just imagine barabara kama ile, eti kwamba wewe ni mfugaji wa kuku, unapeleka mayai yako kwa soko, si yatapasukia njiani? Biashara zimeweza kukwama. Umeweza kuwasikia hao vijana wa bodaboda wakisema hivi, wale ambao walikuwa wanafanya bodaboda wengine wao wameacha kwa sababu ya bodaboda kukwama njiani, barabara ni mbovu. What is my final remarks? Hatuna viongozi. Viongozi wa Mlima Kenya wametulia. Hii barabara iliweza kulaunchiwa 2018, wakaanza kusema Uhuru ni mbaya. 2023 imekuwa relaunched. Mwaka mmoja baadaye bado wanazidi kufuata William Ruto kutoka nyuma, kile ambacho anawaambia. Hawajaweza kufollow up hii program kama iliweza kukamilishwa, kama iliweza kuanzishwa. Kuna corruption hapa. 4.4 billion ziliweza kuweka kando, hiyo barabara iweze kuundwa. Hizo pesa zilienda wapi? Hizo pesa zilienda wapi, ladies and gentlemen? I'm just asking you. Hizo pesa zilienda wapi? Ili hali 2023 2024 budget 4.4 billion ziliwekwa kando ziweze kuunda hiyo barabara ya Captain Wanjohi upande wa Nyandarua. In short, Tuko na wanasiasa ambao ni wafisadi, wezi. Hizo pesa zimepotea na sasa hivi tena wanataka kutafuta pesa zingine ndio wakuje kutuambia eti kwamba umeunda hiyo barabara. So ladies and gentlemen, Gen Z's wameanza kufuatilia miradi yote ambayo William Ruto ameweza kulaunch na ile ameweza kurelaunch ili tuweze kuangalia the state of those projects, zinafanya kazi, zinafanyiwa kazi ama zimeweza kukwama. See you in the next video. God bless you. So sisi kazi yetu ni kuwajuza. 2027 kazi yenu ni kuamua endapo William Ruto ameweza kuwafanyia vizuri kwa kuweza kulaunch miradi mara mbili na hakuna kitu ambacho huo mradi umeweza kufanyiwa, muamue mumrejeshe ama msimrejeshe. See you in the next video. God bless you. Follow me on Facebook at Eagle Ezra. Asanteni sana.